بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, watu hawakai katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa watu wanafundishana yatadarasuna alqurana fima bainahum, na wakiwa wanafundishana Qur'an na wanafundishana ahkam za Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa illa hafathumul malaika, isipokuwa malaika huwazunguka watu kama wale, na kunakuwa na sakina inateremuka, wanazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, wanakuwa ni wenye kuzungukwa na malaika na rahma inakuwa ni yenye kuteremka, na malaika wanakaa sehemu kama ile, na unapatikana utulivu sehemu kama hiyo. Kwa hivyo wakati ambaye tuko katika sehemu kama hii, kama tutapata tu hiyo kama tutafanikiwa kupata tu hiyo kuteremka kwa malaika na kupata ile rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo itakuwa inatutosheleza sisi kukaa sehemu kama hii, na tuwe ni wenye kuwa na subra tu kidogo. Ongeza na hivyo, ikiwa hasa tutakuwa tunamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mada ambaye tunaizungumzia ni mada ya tauhid, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na namna ya tutajifunza vipi tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu hii masala ya tauhid ni masala ambayo kwamba ni muhimu, kwa sababu ikikosekana katika maisha yetu itakuwa hakuna maisha ya Muislamu bila tauhid, na wala amali haiwezi kubalika isipokuwa na tauhid, na wala mtu hawezi ingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote ambaye kwamba atakuja na dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kuikubali dini kama hiyo. Kwa hivyo inatakikana tuweze kujifunza, na hii darsi yetu inshallah tutakuwa tunaenda taratibu ili kila mmoja ambaye kwamba labda amekaa aweze kuelewa. Kwanza kabisa kitabu ambaye kwamba tutakuwa tunatumia itakuwa ni kitabu cha Usuulu Thalaathah. Ni kitabu ambaye ni kitabu mashhur, na labda unaweza sema kwa nini umechagua Usuulu Thalaathah. Sababu ya sisi kuchagua Usuulu Thalaathah ni kwa sababu ni kitabu ambaye kwamba ni kitabu mukhtasar, ni kitabu ambaye kwamba si kitabu kikubwa sana, wala haitachukua muda mrefu sana ya wewe kuelewa kitabu kama hiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ahlul ilm wanasema kupitia katika aya, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Yani ahlul ilm wanasema walakin kunu rabbaniyin, wanasema ya kuwa arrabbani ni alladhi yuallimu sighara alilmi qabla kibari, ni kujifunza ilm, yani kabla ya kuingia katika details za elimu, lakini kwanza kabisa tujifunze bidayati za elimu, yani tuwe ni wenye kusoma hizi vitabu ambazo kwamba ni mukhtasarat, tunaanza na chini tukienda step by step. Kama mfano unataka kupanda hii nyumba, huwezi anza na kule juu, lakini utaanza na wapi? Utaanzia hapa chini ili uweze kupanda kufika juu. Na ni pia ni katika moja katika Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kuwa tukuje kuingilia nyumba na mlango. Kwa hivyo katika milango ya elimu ni hizi mukhtasarat, yani vitabu ambazo kwamba ni vitabu ambazo ahlul ilmi wameiweka ili mtu ambaye kwamba anataka kujifunza.
Aanze na hivi vitabu ambavyo kwamba ni vya chini, na si aqida peke yake, bali kila mada ama kila subject ambayo kwamba mtu anataka kusoma ina njia ya kusoma. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunakosa kufahamu na tunashindwa yani kuelewa elimu kwa sababu ya sisi kutopita njia ile ambayo kwamba ahlul ilmu wameweka, kwa sababu ahlul ilm wameweka njia khas ya kufikia katika elimu. Sasa wakati sisi tutakosa kukosa, yani sisi tukishakosa kupitia ile njia ambayo kwamba ahlul ilmu wameeleza ya kuwa ukichukua step hii mpaka kufikia hapa biidhnillah utafikia katika elimu. Sisi tusipofanya hivyo na tukatafuta njia zingine, mara ukasoma kitabu nyingine, mara kesho uko na kitabu nyingine, basi hivi ahlul ilmu wanatuambia ya kuwa hatuwezi fika katika malengo ya elimu. Lakini kama tunataka kufikia malengo ya elimu ni tuanze kidogo kidogo. Leo umeanza na hapa, kesho pole pole, yani pole pole hivyo mpaka kidogo kidogo mpaka baadaye biidhnillah unafika sehemu unaona ya kuwa kweli kuna kitu nimepata kuelewa. Kwa hivyo hii kitabu ambaye kwamba ni ya Usulu Thalatha, ni ahlul ilmi wanatuambia ya kuwa ni katika vitabu za kwanza kwanza kabisa mtu anapotaka kujifunza elimu ya aqida kuanza na vitabu kama hivi. Kitabu kama hii kimetungwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anaitwa Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi. Na Sheikh rahimahullah alizaliwa katika mji ambao kwamba unaitwa Uyaina, na saa hizi tunaweza sema almost ni kama iko Riyadh, katika ni karibu na Riyadh na haiko mbali. Na alizaliwa mwaka wa 1115, yani 1115. Kwa hivyo hiyo ndio mwaka ambaye kwamba alizaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah mwaka wa 1115, 1115, na akawa ni mwenye kufa rahimahullah katika mji wa Dir'ia katika mwaka wa 1206, 1206, na hii ndio alifariki Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu kumjua kuwajua ahlul ilm na walizaliwa lini, walikufa lini. Saa zingine unaweza sikia vitu za ajabu, saa zingine unaweza sikia mfano mtu anakuambia labda huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuna mambo mengi ambayo yanamzungumziwa, na mimi sitaki kuchukua wakati mwingi kuzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Inatutosheleza sisi tusome kitabu na tuone yale ambayo kwamba yako katika kitabu. Je, yanawafikiana na haki ama yako kinyume na haki? Nadhani hiyo itakuwa ni dalili tosha na bila kuchukua wakati mwingi. Kwa hivyo wakati mwingine unasikia Ibn Taymiyyah rahimahullah ni Wahabi kwa kama vile wanamnasibisha na Muhammad bin Abdul Wahhab. Alafu nataka kila mmoja aende tu angalie Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa wewe umejua Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah amezaliwa 1115. Enda angalia Ibn Taymiyyah alizaliwa mwaka gani, Ibn al-Qayyim alizaliwa mwaka gani. Ndio wakati mwingine usije ukasikia huyu fulani ni Wahabi na wanamnasibisha na Muhammad bin Abdul Wahhab, alafu waangalie Ibn Taymiyyah na Muhammad bin Abdul Wahhab wanakutania wapi aslan, na nani aliyetangulia mwingine. Hii itakusaidia wewe kujifungua tu akili wakati mambo mengi ambayo unasikia itakusaidia. Na mimi sitaki kusema ni lini, lakini nataka tu kila mmoja aweze kutafuta, na kila mmoja ako na simu yake. Tafuta tu Muhammad bin Abdul Wahhab, sasa tushasema kwa sababu tunamzungumzia yeye, na angalia Ibn Taymiyyah mfano na Ibn al-Qayyim rahimahullah walizaliwa wakati gani na walikufa lini. Naam. Na kisha tukishamjua muallif rahimahullah aliyetunga kitabu ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Kitabu ya Usulu Thalatha inazungumzia nini? Kitabu cha Usulu Thalatha kinazungumzia nini? Kitabu cha Usulu Thalatha iko na sehemu karibu tano. Kitabu cha Usulu Thalatha ukigawanya unaipata takriban iko na sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni Almasailul Arbaa. Masailul Arbaa. Tukianza utaona kuna masala nne.
Na hizi masala nne atasema ni lazima kila Muislamu kuelewa haya masala, na inshallah itakuja wakati wake. Sasa hii tunachukua kitabu kwa ujumla. Kwa hivyo ina masala ngapi? Masala nne. Na masala haya nne ambayo kwamba ameitaja katika hii kitabu, dalili yake ni wal asr, na hiyo inshallah tutakuja kuieleza. Kitu ya pili, sehemu ya pili ni almasailu thalath. Kuna akishamaliza masala nne haya ataenda kuzungumzia masala zingine tatu. Kwa hivyo kuna masailul arba na kuna masail athalath. Kisha atazungumzia umuhimu wa tauhid, ahamiyatu tauhid. Hii ni risala nyingine kidogo iko hapo ndani, itakuwa inazungumzia umuhimu wa tauhid. Kisha inakuja usulu thalatha yenyewe ambaye kwamba ndio hii masala tatu ambaye kwamba tutakuja kuizungumzia, yani maswali haya matatu. Na maswali, ukisikia usulu thalatha ni kuwa ni man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Ukisikia usulu thalatha, kwanza kabisa ujue ya kuwa ni haya masala, haya maswali tatu. Swali la kwanza, man rabbuk, nani mola wako? Swali la pili, man nabiyuk. Swali la tatu, ma dinuk au ma dinuk man nabiyuk. Yani unaulizwa dini yako, unaulizwa kwanza kabisa mola wako, dini yako na mtume wako alayhi salatu wassalam. Na la shaka ukiangalia kitabu kinazungumzia mambo haya matatu utajua umuhimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Allah anasema ya kuwa wa yawma yunadihim, siku ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaita hao watu wote, awaulize fayaqulu madha ajabtumul mursalin, muliwajibu nini maanbiya alayhi salatu wassalam walipowalingania katika tauhid, walipowalingania katika dini, muliwajibu vipi? Muliwaitikia vipi? Wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Qatada rahimahullah anatafsiri hii aya na anasema ya kuwa watu kutoka mwanzo, yani min awalihim ila akhirihim, watu wote kutoka Adam alayhi salatu wassalam mpaka mwisho wataulizwa haya maswali mawili. Maswali yenyewe ni maswali ipi? Ataulizwa ya kuwa madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin. Wataulizwa ya kuwa madha kuntum ta'budun, mulikuwa munaabudu kitu gani? Mulikuwa munaabudu nani? Madha kuntum ta'budun. Swali la pili ya kuwa ni wa madha ajabtumul mursalin, muliwaitikia vipi hao maambia alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hapa inaonesha ya kuwa ikiwa kuna maswali ambayo kwamba tutaulizwa ni lazima tujiandae. Ukijua ya kuwa wewe utaulizwa maswali kadha wa kadha, yani wewe unaonaje ya kuwa unaenda kuingia exam na umepewa maswali? So unaona hiyo ni kitu rahisi sana, lakini sisi tunaanguka hiyo, tunaweza anguka hiyo mtihani na tushajua maswali yenyewe. Maswali yenyewe ni nini? Madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin. Madha kuntum ta'budun ndio man rabbuk, wa madha ajabtumul mursalin ndio man nabiyuk. Na hao mitume walikuwa wanakufundisha dini yao, dini ambayo kwamba wamekuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza kama ilivyokuja katika aya nyingine, falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin. Hii inamaanisha nini? Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wote maambia na ummati na umma zao wote watakuwa wamekusanywa pamoja. Alafu anasema falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Kila umma itaulizwa na maambia wataulizwa, yani walifikisha vipi da'wa yao. Na Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ashashuhudia ya kuwa amefikisha hii dini alayhi salatu wassalam, na mpaka akateremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akabashiriwa kwanza, idha jaa nasrullahi wal fath, Na Allah akamwambia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alishafikisha, iliyobakia ni kuwa sisi ambaye kwamba tumefikishiwa hii dini tutaitumia vipi? Kwa hivyo maswali haya ni muhimu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza kila mtu, madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawauliza wale ambao kwamba walikuwa wanaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, atawauliza aina shurakaukum, yani wale ambao kwamba wako wapi wale ambao kwamba mulikuwa munawaabudu, wako wapi wale ambao kwamba mulikuwa munaabudu, yani munamshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi leo hii? Hakuna. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Kwa hivyo ndio maana hapa, kwa hivyo tukirudia kabisa katika kitabu ni kuwa tuko na masala nne, kisha masala tatu, kisha umuhimu wa tauhid, kisha usulu thalatha, na kisha mwisho kabisa itakuwa ni khatima ya kukamilisha hii kitabu. Naam. Na labda unaweza jiuliza pia kwa nini mtu awe ni mwenye kusoma tauhid kwanza. Kusoma tauhid ina maana gani kwa Muislamu? Kwanza kabisa ni kuwa wewe unaposoma tauhid, wewe uliumbwa kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah khalaqana, kwa nini ametuumba? Kwa sababu ili tumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio sababu ya sisi kusoma tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah amewatumia kila umma, amewatumia wajumbe, amewatumia mitume. Kwa sababu gani? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah, mumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wajtanibu taghut, na mujiepushe na taghut. Na masala ya taghut itakuja mwisho wa kitabu. Na taghut kwa ufupi ni kuwa chochote ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema pia hakuna mtu anaweza ingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala illa almuwahhid, isipokuwa mtu ambaye kwamba amempokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali amali yake. Ni nani? Man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote ambaye kwamba atafanya amalu salih, awe ni wa kiume au ni wa kike, wa hala kaunihi mu'minan wa huwa mu'min, na hali ya kuwa yeye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana dhalika, kama atakuwa hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwezi kubaliwa amali yake. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya nyingine, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. Allah anasema yani, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, kile kitu ambacho kimefanya ya kuwa hao watu amali yao, zaka zao ama sadaka zao zisiwe ni zenye kukubalika ni nini? Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah, kwa sababu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kufru ndio mani, ndio kizuizi ambaye kwamba kinasababisha huyu mtu amali yake isiwe ni yenye kukubalika. Kwa hivyo lazima akitaka kuwa anataka kukubaliwa amali yake, lazima aondoe hiyo kizuizi kwanza, awe ni Muislamu. Wa huwa mu'min, kama tulivyosoma katika aya nyingine, inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hivyo hizi ni sababu za Muislamu kusoma tauhid. Na sababu nyingine ni kuwa sababu litakfiri sayiat, mtu akiwa atasoma tauhid na akawa na tauhid ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, na pia ni sababu ya mtu kupata utulivu, kwa sababu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Na pia ni sababu ya mtu kupata hidaya, ni sababu ya mtu kupata hidaya, uongofu, na sababu pia ya kupata amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, hakika wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawajachanganya imani yao na dhulm. Na dhulma yenyewe ni nini? Mtume alayhi salatu wassalam alishabainisha akasema dhulm ni shirk. Kwa hivyo alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, hawa ndio wanapata amani fi dunya wal akhirah, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, na hawa ndio waliongoka. Kwa hivyo inamaanisha mtu akiwa atakosa tauhid, akikosa tauhid, huyu mtu hawezi pata utulivu wa nafsi, hawezi pata amani, kwa sababu Allah amesema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Na ndio ile kila siku namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim. Unamuomba Allah nini? Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Ili ukue katika hii njia lazima ukue katika min ahli tauhid, ili upate al-amn wal hidayah, upate amani. Na ndio aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja aya kadha ya kuwa watu wanapomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wanakosa amani. Na ametaja katika baadhi za ayat nyingi mnazijua vizuri, kama mwanzo kabisa ya Araaita, alisema Araaita inasema nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alisema falyabudu rabba hadha albayt, yani akieleza Allah subhanahu wa ta'ala neema ambayo kwamba amewapatia Makuraish, rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Yeye ndio amewapatia amani, alladhi at'amahum min ju', yani yeye ndio amewalea na akawajalia wapate chakula na wakawa mbali na hofu. Kwa hivyo wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikikosekana au wameamrishwa wawe ni wenye kumwabudu ili wapate chakula, at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, na wawe ni wenye kupata amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Angalia hii aya, wadaraba Allahu mathalan qarya, Allah amepiga mfano wa kijiji ambaye ilikuwa inazungumziwa mji wa Makka. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, ilikuwa na amani, kanat amina mutmainna, ina utulivu kabisa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, walikuwa wanapata riziki kutoka kila sehemu, wakiishi katika maisha mazuri kabisa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Angalia sasa shida ilianzia wapi? Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, baada al-kufri imehappen nini? Angalia, fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi. Faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawfi. Unaona vile zimeambatana huko, waliambiwa falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Kisha hapa anasema walipokufuru neema, faadhaqahumullah libasa aljui wal khawf. Walipomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa ni wenye kukosa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala faadhaqahumullah libasa aljui wal khawf, Allah akawavika nini? Nguo ya libas aljuu, wakawa ni wenye kupatwa na njaa na wakapatwa na hofu. Kwa hivyo ikipatikana hofu na njaa, maanake imekosekana utulivu, imekosekana amani. Na amani inapatikana vipi? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kwa hivyo hii tutapata wakati tutasoma tauhid, wakati tutasoma tauhid na kuelewa namna Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini, na ndio hapa utakuwa unajua umuhimu wa kusoma tauhid. Na pia ni katika sababu ya sisi kupata, sisi tunaposoma tauhid ni sababu ya sisi kupata shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam, sababu ya sisi kupata shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Maana yake siku ya Kiyama watu wote, mara watu watakuwa wanaenda watu wakiwa katika dhiki na wanangoja hisab, wataenda kwa Adam alayhi salatu wassalam, wataenda kadha katika anbiya alayhi salatu wassalam, na kila moja atasema leo si siku yangu, na kila moja ataatadhir, na kisha mwisho watamuendea Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam ndio ataenda chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kusujudu, na akishasujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala chini ya arshi yake, kisha ataambiwa ya Muhammad amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa ya kuwa inua kichwa chako, irfa ra'sak, na ya kuwa hapa ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwambia wasal tu'ta washfa' tushaffa. Kwa hivyo ataambiwa ya kuwa omba na utakuwa ni mwenye kujibiwa, sema ni kitu gani unaomba, na Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi ya kuwa atamjibu maswali yani yale ambayo kwamba ataomba. Na hii maombi ya Mtume alayhi salatu wassalam, yeye kuwaombea umma wake na kuombea watu wote, na kama ilivyokuja katika ayat ni kuwa mtu yeyote ili mtu mwenye awe ni mwenye kupata shafaa kuna masharti mawili muhimu, na itakuja kwenye kitabu biidhnillah. Ya kwanza kabisa ni kuwa yule ambaye kwamba anaombewa shafaa lazima awe, yule mwenye kuomba shafaa lazima awe ni mwenye kupata idhini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani ambaye kwamba atamuombea mwingine akafanya shafaa bila idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo lazima idhini itoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema katika aya nyingine, wala yashfa'una illa liman irtada. Kwa hivyo ili mtu lazima awe ni muwahhid, lazima awe ni mtu ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah amridhie. Wala yashfa'una illa liman irtada. Kwa hivyo yule ambaye ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio atafanya nini? Huyu ndio ataweza ombewa shafaa. Kwa hivyo yule anayefanya shafaa anahitajika kupata idhini, na yule ambaye anafanyiwa shafaa lazima awe ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili mtu lazima mtu awe katika tauhid na ndio aweze kupata shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Nafikiri kwa leo haya yanatosha, na inshallah nafikiri tumepata picture ya kitabu kwa ujumla, na tumejua kitabu kinazungumzia masala kadha, mambo matano ambayo kwamba tena narudia, tumesema kitabu inazungumzia awalan ni arbaa masail, masala nne, na kisha ya pili kutakuwa na masala tatu, na kisha itakuja kuzungumzia umuhimu wa tauhid, kisha itakuja izungumzie usulu thalatha ambaye ndio man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk, kisha mwisho kabisa iwe ni khatima ya kukamilisha. Kwa hivyo hii ndio kitabu na tumemueleza mtunzi wa hiki kitabu ambaye ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na inshallah tutasoma kitabu na tutakuja kuona kila kitu ambaye kwamba yanahusiana na kitabu. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan.